Mahala ambapo panahitajika uamsho, mahala ambapo pana usingizi fulani wa kiroho. Maana kumwamsha mtu ni kumtoa kwenye usingizi. Kuna usingizi wa kimwili na kuna usingizi wa kiroho. Sasa ziko dalili za usingizi wa kiroho mahali. Kuna usingizi kwa mtu na kuna usingizi kwa watu, kwa kundi la mahali pamoja au hata katika ngazi ya taifa, na wakati mwingine hata ulimwengu unaweza ukawa na usingizi maeneo maeneo. Lakini tazungumzia juu ya kujitambua kwamba umelala au la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya 18. Biblia inasema, naam tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Dalili za mahali ambapo watu wamepoa ziko nyingi. Leo nitakufundisha moja wapo, na siku zinazoendelea kwa neema ya Mungu tutaendelea kupeana kwa kadiri Roho wa Mungu atakavyotujalia. Dalili mojawapo, mahala ambapo watu wamepoa au kwenye bracket wamelala. Maana kupoa na kulala ni lugha tu tofauti, lakini ni vitu vinavyofanana. Huwezi kulala kabla hujapoa na huwezi kupoa usilale. Bwana Yesu asifiwe. Kulala ni matokeo ya mtu kupoa kiroho, kwa lugha nyingine, na ukipoa kiroho lazima ulale. Kwa hiyo tukizungumza juu ya kulala ni sawa na kuzungumza juu ya kanisa kupoa. Mahala ambapo watu wamepoa kiroho, dalili za mahala ambapo watu wamepoa kiroho, mahala ambapo usingizi wa kiroho unafanya kazi. Moja ya dalili au viashiria vinavyoweza kuonyesha kwamba watu wa mahali wamelala ni hii: kazi ya Mungu huwa sio kipaumbele chao. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya mahala ambapo watu wamelala, moja ya dalili ambayo inaweza ikaonyesha kwamba kanisa limelala au halijalala, angalia mzigo walionao na kazi ya Mungu duniani. Hakuna jambo mojawapo linaloweza kutaabisha watumishi wa Mungu kama kuongoza kanisa lililolala, kwa sababu hawako tayari kubeba mzigo ambao mchungaji wao amebeba au kiongozi wao wa kiroho amebeba. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mzigo unakuwa huko tu hapo. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo watu wamelala, hawana mzigo na kazi ya Mungu. Hicho ni kiashiria mojawapo. Na hata wakifanya, watafanya kwa ulegevu sana. Ni wategaji wazuri. Kuna mtu ninaongea naye. Na kwa sababu Biblia inasema siku za mwisho lazima kazi ya Mungu ifanyike kwa mapana, maana Biblia inasema injili itafika ulimwenguni kote ili kuwa ushuhuda kwamba habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa ulimwenguni kote. Okay, kama kanisa likilala na kazi inalala, maana yake lazima kanisa liamke ndipo kazi itendeke. Kwa uamsho ni wa muhimu ili kuliinua kanisa liweze kuingia kwenye wajibu na liweze kuingia kwenye kazi ya Mungu. Kwa sababu mahala ambapo watu wamepoa, kazi ya Mungu sio kipaumbele chao. Tena ukitaka uwakwaze, wapangie kazi. Wanapenda tu kuingia kwenye nyumba ya Bwana, wataimba, wataabudu, wanarudi nyumbani.
Utakuta ni hiyo hali Januari mpaka Disemba. Hivi kuna mtu ninaongea naye na kuna hasara kubwa sana. Nitakapokuwa tunajifunza juu ya hasara ya mahala ambapo hakuna uamsho. Mahala ambapo hakuna uamsho, moja ya kitu ambacho Mungu huwa anaminya ni uchumi. Uamsho na uchumi vinaenda pamoja. Hivi kuna mtu ninaongea naye, Mungu atakupa bajeti ya chakula chako, lakini kama hauna mzigo na kazi yake hawezi kukupa na bajeti ya ziada. Wewe nikwambia, ukiona Mungu anakupa bajeti ya ziada, ndani ya bajeti yako kuna bajeti ya Mungu. Siku zote mahali ambapo uamsho upo, baraka za Mungu huwa zinajifunua. Kwa nini? Mungu ana kazi na hawa watu, na hawezi kuwatumia kabla hajawabariki. Ukitaka kanisa lifanikiwe, lazima kanisa kwanza liamke. Bwana Yesu asifiwe. Mahali penye uamsho, baraka sio za kuomba, Mungu huwa anaziachilia, maana ana kazi nazo. Bwana asifiwe. Okay, tusome kitabu kile cha Hagai. Mahali ambapo watu wamelala, kazi ya Mungu sio kipaumbele chao. Huwa wanatawaliwa sana na roho ya ubinafsi. Wanaangalia kwao zaidi kuliko kwenye kazi ya Mungu. Na saa nyingine majukumu ya kazi ya Mungu yakiongezeka mahali wanakwazika. Hebu msalimie jirani yako, mwambie unakwazwa na kazi ya Mungu au unafurahishwa na kazi ya Mungu? Haleluya. Na saa nyingine lisitokee jukumu ambalo linaingia mfukoni kwao. Unajua, wewe nikwambie, ukiimba hamna kitu unapoteza, ukiomba hakuna kitu unapoteza. Bado sauti inabaki pale pale, kila kitu kinabaki pale pale. Inapofika mahali pa kuingia, kuna kitu kinakutoka na akirudi. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie haujambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha mambo cha Hagai, Hagai sura ya kwanza. Hagai sura ya kwanza. Dalili za mahala ambapo watu wamepoa. Kazi ya Mungu huwa inadorora, inadumaa, kwa sababu wabeba mzigo ni wachache. Ndio mzigo unaotakiwa ubebwe na watu 200 alafu unabebwa na watu 10 au watu watatu, huo mzigo ni mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikwambie kitu, hakuna mtu amewekwa mahali kuabudu kwa ibada peke yake. Kila mtu aliyepelekwa mahali ana kitu cha kufanya. Salimie jirani yako, mwambie pale kanisani kwako kuna kazi inayokupasa. Wewe tafuta kiungo ambacho kiko kwenye mwili kama urembo. Kila kiungo kina kazi ya kufanya. Na wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Ukikaa mahali una wajibu. Na lazima uenende sawasawa na wajibu wa Bwana aliyokuwekea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na saa nyingine mwambie Mungu, kwa nini umenileta hapa? Kwa nini ukinipeleka mahali pengine? Nionyeshe wajibu wangu hapa. Hata kama mchungaji hajakwambia, Mungu akikusemesha, nenda mwambie mchungaji, Mungu amenisemesha, mlaba wangu ni huu. Mimi nitakuwa nashughulika na madhabahu. Vitambaa vya madhabahu ni vya kwangu. Labda kazi hii ni ya kwangu. Mimi nitafanya hiki. Lazima ujue ni kwa nini uko mahali hapo. Wewe nikwambie, hakuna mzigo kama kuwa na watoto unawalisha, hakuna kitu wanafanya. Injili ya leo utaipenda sana. Bwana asifiwe. Wote hapo ni wazazi, si ni sawa sawa? Hivi unaonaje? Una kazi zimekuzunguka, una shamba, una mifugo, una hiki, una kile, alafu una watoto kama 10 na hakuna hata mmoja anajigusa. Wanakuona unakimbia shambani, unakimbia kwenye mifugo, sijui unakimbia wapi. Wewe ndio unakimbia na kila kitu, alafu una watoto hapo. Ngoja nikwambie, hawa watoto wamezaliwa kwa hasara. Kila mzazi furaha yake ni kuona mtoto anawajibika. Anataka nikwambie, mtoto anayewajibika kuliko wengine huwa anapendwa kuliko wengine.
Mungu akupende. Biblia inasema, Bwana anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kuna watu wengine wana upendeleo maalum, na Mungu hapendelei mtu, anapendelea kazi. Hivi kuna mtu naongea naye, ukitaka Mungu akuangalie kwa jicho la tofauti, fanya kitu cha tofauti. Yuko mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Alikuwa ni mama wa kanisani. Alikuwa kazi yake ni kuangalia wajane pale na wahitaji na kushona shona nguo za watumishi wa Mungu. Yule mama ghafla akapatwa na umauti na akaondoka kabla hajamaliza kazi. Unajua ilibidi kanisa liweke order Dorcas arudi duniani, sio ili aje ahubiri, aendelee na kazi za kushona. Wewe nikwambie, kazi ya Mungu inakulinda. Hata kama ulikuwa ufi, ngoja nikwambie, mwenye kazi huwa hafi mapema. Kila ufalme unatunza wafanyakazi wake. Wewe nikwambie, sisi wote ni Watanzania na wote tuna haki katika taifa hili kama Watanzania. Lakini nataka nikwambie, mfanyakazi wa serikali kuna kitu atapewa kipaumbele kuliko wewe. Unajua kwa nini? Sio kwa sababu ni Mtanzania, anafanya kazi. Sasa ukipata shida ya ugonjwa na waziri akipata shida ya ugonjwa, wote ni Watanzania, lakini lazima waziri akimbizwe, maana ana majukumu. Akiendelea kukaa amelala, majukumu yatalala. Kwa hiyo inabidi ashughulikiwe mapema ili aendelee na majukumu. Nataka nikwambie, kuna watu wengine ni kama mboni ya jicho la Mungu. Matatizo yakitaka kuja, Mungu anayapiga juu kwa juu, maana huyu akiumia ufalme umelala. Msalimie mwenzako, mwambie wewe ukilala kitandani Mungu anapata hasara gani? Si ni familia yako tu inapata hasara. Msalimie jirani yako, mwambie usikae kwa hasara kanisani. Mwambie usikae kwa hasara kwenye ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atakushibisha kwa wingi wa siku. Kwa nini? Ana kazi na wewe. Wewe nikwambie, kuna watu ambao Mungu huku duniani anawaangalia kwa jicho la tofauti, maana wakipatwa na shida, hilo pengo hakuna mtu wa kuliziba. Na wewe nikwambie, angalia wale watumishi wote ambao wanazaa matunda na matunda yanaonekana. Angalia umri wao hauendi. Kila ukiwaangalia bado wanafanana kama jana. Unajua kwa nini? Mungu anauisha miili yao, maana wakifa mapema nani ataziba hili pengo? Wewe mwambie mwenzako, kumwambia kwani ukiwahi nyumbani una hasara gani? Bwana asifiwe. Hii injili ya leo sina marafiki wengi. Bwana asifiwe. Nazungumza juu ya dalili za mahali watu wamelala. Kazi ya Mungu na yenyewe inalala. Mpaka waamke ndio kazi inaenda. Haleluya. Okay, tusome kitabu cha Hagai. Hagai sura ya kwanza. Uamsho hujaanza leo. Ulikuwepo tangu nyakati. Na Bwana akukirimie neema. Mkutano huu kama ulikuwa umelala uamke. Na dalili kwamba umeamka, mchungaji wako atajua, hata kama hajaja hapa atajua. Wataanza kujiuliza, hivi mama fulani nini kimekutana naye? Tujawahi kumuona akija kanisani asubuhi kuja kudeki peke yake. Utajua kumbe ameamka. Haleluya. Watu walioamka huwa hawapangiwi majukumu, wanajipangia majukumu. Wanatafuta jukumu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuongoza watu waliolala ni mzigo. Kwa kweli ni mzigo. Mimi ni mchungaji naelewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza mstari wa 3, tusome mstari mingi kidogo mpaka ule wa 14. Biblia inasema, ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Sio shetani, Mungu, nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, na nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Hiyo ni adhabu ya mahala ambapo watu wamelala. Unaweza ukalia uchumi ni mgumu, mpendwa, kama umelala hakuna baraka ya Mungu itakayokuja kwako. Msalimie mwenzako, mwambie changamka kama unataka kuzirisi baraka. Kuna mtu ninaongea naye. Kuna mtu naongea naye. Saa ingine umaskini wa kanisa ni wa kujitakia. Mungu abariki mtu aliyelala. Mungu anabariki mtu aliyeamka. Na kwa nini Mungu anabariki mtu aliyeamka? Angalia mstari unaoendelea, mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, pamoja na hao mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma. Nao watu wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana, katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akasema, mimi niko pamoja nanyi, asema Bwana. Angalia mstari wa 14. Kitu gani Mungu alifanya? Bwana akaiamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Mungu wetu asifiwe. Mungu anaongea na watu wake. Mungu hajawahi kuwa kimya akiona watu wake hawako sawa. Huwa anatuma ujumbe wa kuwarejesha. Na hapa Mungu amemtuma Hagai akaongee na taifa la Yuda ambalo lilikuwa na viongozi wawili. Alikuweko Zerubabeli, alikuweko na Yoshua mwana wa Yosadaki. Huyu mmoja alikuwa liwali na huyu mwingine alikuwa kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Mungu alifika mahali akachukizwa na lile taifa, akachukizwa na wale watu, kama anavyoweza kuchukizwa na kanisa la mahala ambapo haliko tayari kwa kazi yake. Mpendwa, ukitaka Mungu akubariki, simama na kazi ya Mungu duniani. Kuna mtu ninaongea naye, wewe nikwambie, hakuna kitu kingine kimetuweka duniani zaidi ya kumtumikia Mungu. Paulo alisema kufa kwangu ni faida, kuishi ni Kristo. Mstari unaofuata akasema kama kuishi kwangu ni matunda ya kazi, nilichagualo silijui, natamani niende nikakae na Bwana, maana lapendeza sana, lakini kukaa kwangu katika mwili ni kwa ajili ya wanadamu wengine wapate kumjua Bwana. Kuna mtu ninaongea naye, sikiliza nikwambie, mbingu ni tamu na ni nzuri kuliko dunia. Mungu Yesu alipo Anaomba akamwambia, Baba, siombi kwamba uwatoe duniani, ninaomba uwalinde na yule mwovu. Kwa nini? Akasema, kama ulivyonituma ninawatuma na hawa. Najua maana yake, anasema Baba, najiweka wakfu kwa ajili yao ili uwalinde, maana nina kazi nao huku duniani. Kama Yesu asingekuwa na kazi na sisi, nakwambia siku ya kuokoka hapo hapo ungeenda mbinguni. Kwa nini Mungu amekuacha kwenye ulimwengu wenye majaribu? Mungu ana kazi na wewe. Salimia jirani yako, mwambie Mungu ana kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ngoja nikwambie, tukienda mbinguni wako watu wataomboleza sana, na wako watu ambao watajutia sana maisha yao walioyapoteza duniani. Maana ukitafika pale Mungu atasimama, atahukumu kila mtu sawasawa na kazi yake. Wewe nikwambie, tukifika mbinguni itakuweko hukumu ya watakatifu, na hukumu ya watakatifu itakuwa ni hukumu ya kazi. Na Biblia inasema kazi ya kila mtu itapimwa kwa moto. Kazi ikiungulia mwanadamu anapata hasara, lakini ikipita mbele za Bwana mwanadamu atapata faida, lakini wataokolewa, lakini kana kwamba kwa moto. Na wewe nikwambie, hatutakaa kwenye madaraja sawa. Kuna watu watakaa kwenye madaraja kulingana na matunda waliobeba kwa Bwana. Hatutafanana kwa mng'ao. Kuna watu watang'aa sana kwa sababu ya matunda waliobeba kwa Bwana. Hatutafanana kwa taji. Taji zitapambwa kulingana na matunda uliomzalia Bwana. Mbiona huko duniani, fanya kazi ya Bwana maadamu uko hai, maana kuna siku utaenda kutoa hesabu ya hiyo kazi mbele za Bwana. Wewe nikwambie, shida ni kwamba tukifanya kazi huwa tunafikiri tunawafanyia wachungaji au maaskofu au watumishi wa Mungu. Hakuna mtu anafanya kazi kwa ajili ya mtu mwingine. Kila mtu anafanya kazi kutimiza wajibu wake mbele za Bwana. Sisi viongozi ni wasimamizi, maana watu wawili watatu hawawezi kwenda bila mtu mbele yao. Lakini kila mmoja kila anachofanya anafanya mbele za Bwana, na kuna siku utaenda kutoa hesabu mbele za Bwana. Hakuna amina hapo. Nimesema injili ya leo haiwezi kuwa na watu wengi sana, maana unajua watu wengi ni wategaji. Wategaji, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtuma Hagai, akamwambia, hebu nenda kaongea na watu. Huu ndio wakati wao wa kukaa katika nyumba zao nzuri, nyumba zenye mapambo, wakati kule kwenye nyumba yangu kumeharibika. Wewe nikwambie, Mungu anakombea nyumbani kwetu na nyumbani kwake. Na ndio maana haipendezi nyumbani kwako kupendeze kuliko kwa Mungu. Na hiyo ndio nawaambia watu pale kanisani. Kwa maana nikawaambia kule kwenu huo mnakalia plastiki, wakasema hapana. Mnakalia sofa ndio. Kawaambia na Mungu akalii plastiki. Wakanunua viti. Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono kama kuna mtu naongea naye. Wewe nikwambie, Mungu anapima heshima yake kulingana na jinsi unavyomvalue kwenye kazi yake. Kama huwezi kuivalue kazi ya Mungu, wewe nikwambie pia Mungu na hawezi kukuvalue sana. Alo, Mungu anaangalia kule kwa watu, anaona nyumba zao zimepambwa, zimerembwa, zina tiles, zina masofa, sijui zina TV ya inchi sijui 54. Unajua akienda kanisani anataka akalie sijui fomu. Unasubiri mpaka mchungaji aseme jamani tununue viti. Wewe si una macho ya kuona kwamba viti vinahitajika hapo? Hivi naongea na mtu hapo. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Unajua natamani nije mpaka hapo ulipo niongee na wewe nikiwa hapo ili nikuone vizuri. Hapo ndipo kanisa limechelewa. Hatujachelewa mahali pengine, tumechelewea hapo. Na laiti tungejua kwamba tuko duniani kwa ajili ya nini, tungejitoa dhabihu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na kazi ya Bwana ingeenda kwa kasi ya ajabu. Wako watumishi wenye mzigo wanatamani wamtumikie Mungu, lakini nani hawashiki mkono? Washirika wameweka mikono nyuma.
Nisaidie kushtua kichwa cha mtu mmoja aliye karibu na wewe, mwambie amka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema Bwana akawaambia, sasa kwa sababu huku kwangu kumeharibika na kila mmoja anaangalia kwake, sasa na mimi nakunja uso kwa ajili yenu. Mtatazamia vingi, vitakuja vichache. Mtapeleka mbegu nyingi shambani, mtavuna kidogo. Tena mkileta huko nyumbani, naandaa mazingira ya kile kilichokuja na chenyewe kichomoke. Sio shetani. Unajua kuna watu wengi wanasema niombee, shetani amejiinua. Mpendo, wakati mwingine ni Mungu amekuminya. Sio kila mtu anayepita ni shetani anampitisha. Wengine ni Mungu amewaweka kwenye kona, maana na wao wamemtoroka Mungu, wamekuwa kama Yona. Yona alipomtoroka Mungu, aliyeleta upepo kwenye merikebu sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Saa nyingine biashara yako inaweza ikapigwa na upepo, ukasema Mungu, mbona biashara haiendi? Sijui wamenifanyia nini, sijui wamesoma falaki. Hakuna falaki, ni Mungu amekunja uso. Hamna amina hapo. Msalimie jirani yako, mwambie kaa sawa kama unataka kuona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kukuta mtu yuko mahali ana milioni 20, ana milioni 10, lakini unajua anashindwa kununua maiki ya 300,000. Kanisa linachangishana maiki miezi mitatu, maiki inanunuliwa mahala ambapo watu mmoja tu anaweza akasema sio maiki tu jamani, nitanunua na spika mbili mwenyewe. Halafu tunataka tupeleke injili. Tutapelekaje? Hiki ni kizazi cha .com. Hatuwezi kuhubiri kwa maneno matupu wakatuelewa. Lazima tuwe na mziki, lazima tuwe na chombo mahali wasikie kinalia, ndio .com wanatuelewa. Hebu punga mkono kama naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakaaje mahali mtumishi wa Mungu mnapiga tu makofi na ngoma, wakati hapo mnaweza mkajichangisha, mkanunua vyombo vya kanisa, mkatandika mziki mzuri kanisani, Yesu akatukuzwa kwa vinanda na vinubi, na hatimaye watu wakajua Yesu anaabudiwa hapo. Msalimie mwenzako, mwambie amka. Sema amina. Sema amina. Ngoja nikwambie, ukitaka kujua moyo wako uko kwa Mungu au hauko kwa Mungu, angalia hazina zako ziko wapi. Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Tuna watu wengi ambao wameokoka mioyo yao haiko mbinguni. Leo nina kazi na wewe, hata kama hamna amina naongea, maana Mungu anataka atusogeze mahali. Unajua kitu Mungu alichofanya, akamwambia Hagai, unajua hawa watu ni kama wamelala. Baada ya unabii kutoka, watu wakawa wanyenyekevu. Mungu hufanya kazi na wanyenyekevu. Biblia inasema waliposikia ule ujumbe wa Hagai nabii, Biblia inasema Yoshua na Zerubabeli pamoja na mabaki wa Yuda, Biblia inasema kwamba wakaupokea ujumbe wa Bwana. Biblia inasema wakaogopa, na ndipo Bwana alipoona mioyo yao imenyenyekea, Biblia inasema Mungu akaamsha roho ya Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yosadaki pamoja na mabaki ya Yuda, wakaamshwa baada ya wao kujinyenyekesha. Na Biblia inasema walipokwisha kuamka wakaenda kwenye nyumba ya Bwana wakafanya kazi. Angalia, hakuna kitu kipya kimekuja. Walikuwa na kila kitu cha kufanya kazi ya Bwana. Shida sio kwamba walikuwa hawana vitu vya kufanya, walikuwa wamelala. Salimia jirani yako, mwambie mahali watu wamelala, kazi ya Mungu sio kipaumbele chao. Wewe nikwambie kitu kingine ambacho sio kipaumbele chao. Hebu kama bado tuko pamoja nipungie mkono. Haleluya. Salimia jirani yako, mwambie kaa sawa. Unajua Yesu anasema tawi lisilozaa linafanya nini?
Ukitaka usife mapema, fanya kazi ya Mungu. Biblia inasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakibarikia chakula chako, atayaponya maji yako. Anasema atakushibisha kwa wingi wa siku. Kwa kadri unavyomtumikia Bwana Mungu anaongeza miaka yako. Halo, kuna mtu ninaongea naye? Jambo la pili, hawa watu huwa hawana mzigo na kiongozi wao wa kiroho. Mahali watu wamelala hivi, kuna mtu unaongea naye? Muulize jirani yako hapo, unajua tuko madhehebu tofauti. Mwambie hivi, ulishawahi kwenda kuchungulia kule kwa mchungaji wako kuna nini? Kuna watu tu wanataka mchungaji hata atokee hapo awahubirie, awabariki, hajui kwamba kule nyumbani wamekula. Mchungaji anatoka kule na stress, akija hapo anasema mchungaji leo hana upako. Hautoi wapi wakati stress zinamsumbua? Hebu nipungie mkono kama kuna mtu naongea naye hapo. Wewe nikwambie, ukipunguza stress unaongeza muda wa maombi kwa mchungaji, na kwa kadri anavyoongeza muda wa maombi upako unaongezeka na mafunuo, na akija hapo anakuja ametimilika na baraka za Mungu. Akinyoosha mkono hivi mnapokea baraka. Ngoja tuangalie Biblia. Najua tuna watu wanaomtumikia Mungu lakini hawataki kutumikia watumishi wao. Huwezi mtenga Mungu na mtumishi wake. Sisemi hivyo kwa sababu na shida ya hela. Mimi sina shida ya hela. Ila nakwambia ule ukweli unaoambatana na watu waliolala au watu wasiolala. Mara nyingi sana wana mawazo ya kuwaza juu ya viongozi wao. Utakuta wanaangalia kule kwa mchungaji, mchungaji vipi? Wamemtuma mtu kwa siri kwenda kupeleleza kwa mchungaji kukoje. Baada ya muda unaona ghafla wanakuja na gunia la mchele, wanakuja na gunia la mahindi, wanakuja na gunia la maharage. Hivi mchungaji ataacha kuombea hawa watu kwa kunena kwa lugha? Halo! Msalimie mwenzako mwambie kuna watu wawili unatakiwa uwatumikie. Sema kuna wawili unatakiwa uwatumikie. Sema kuna Mungu, wa pili ni mtumishi wake. Huwezi tenganisha hao wawili. Na kanisa linakosa baraka kwa sababu halijui namna ya kutunza makuhani wao. Tusome kitabu kile cha Nehemia, tuende kwenye Biblia. Hii inawezekana mchungaji asiweze kusema kwa sababu unajua ni baba. Wachungaji tumepewa hekima nyingi. Na inawezekana pale kwangu nisiweze kuhubiri, lakini hapa nitahubiri maana sina kitu na kuomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana unajua tukisemaga hivyo anasema sasa ni kama anaanza kutafuta hela. Mpendwa, tukitaka kutafuta hela tungeenda kufanya biashara. Sema amina. Sema amina. Okay, ngoja nikuonyeshe shida ya watu waliolala. Wakishalala, kuongoza watu waliolala, kwa kweli mchungaji huwa anapita pagumu. Maana hakuna mtu anamwaza. Hakuna mtu anawaza kule kwake kukoje. Hakuna mtu mwenye ufunuo huo. Kila mtu atakuja tu ili abarikiwe. Mpendwa, utakamuaje ng'ombe usiyempa majani? Kitabu cha Nehemia. Kama tuko pamoja sema amina. Nehemia 13 mstari wa 10 mpaka wa 14. Naongea dalili za mahali ambapo watu wamelala. Hawana mzigo na kazi ya Mungu wala kipaumbele cha kazi ya Mungu. Anayesahaulika kabisa ni mtumishi wao. Lakini sio hapa Kikatiti. Hapa watumishi wa Mungu wako vizuri, namtukuza Bwana. Haleluya.
Jamani, Bwana asifiwe. Au tumalize? Okay. Kitabu cha Nehemia 13 mstari wa 10 mpaka wa 14. Biblia inasema, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao. Basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake. Yaani wakakimbia, wakaanza kufanya vitu vingine sasa. Wamehama madhabahuni. Kwa nini? Kule madhabahuni hakuna kitu tena. Halafu nasema mtumishi, unajua siku hizi anaanzisha tu miradi miradi, hana mzigo na sisi. Ana familia kama ya kwako, ana watoto wanasoma kama wewe, anataka wapeleke watoto wake chuo kikuu kama wa kwako. Hata wapelekaje kama ana kitu kinaingia? Hapa hamna anasema amina. Bwana asifiwe. Anasema ndipo nikagombana. Anagombana na kina nani? Ndipo nikagombana na mashehe wa dini ya Kiyahudi wakati ule. Nikasema mbona nyumba ya Mungu imeachwa? Kisha nikawakusanya, nikawaweka mahali pao. Ndipo Yuda wote walipoleta zaka, maana zaka zilikuwa haziletwi tena, za nafaka na mvinyo na mafuta kwenye hazina. Nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina. Maanake na watunza hazina walikuwa hawako tena. Yaani Shemia kuhani na Sadoki mwandishi na Walawi, Pedaya, na wa pili alikuwa ni Hanani mwana wa Zakuri mwana wa Matania, kwani walihesabiwa kuwa waaminifu. Na ilikuwa juu yao nikawagawia, ilikuwa juu yao kuwagawia ndugu zao. Uniwakumbukie hayo, e Mungu, wala usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu na kwa taratibu zake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, kitabu cha Yeremia. Yeremia 30. Yeremia 30 ule mstari wa 8 na wa 9. Anasema itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako, wala wageni hawatakutumikisha tena. Kwa nini? Anasema bali utamtumikia Bwana Mungu wako, bali watamtumikia Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao nitakayemuinua kwa ajili yao. Wanatakiwa watumikie watu wangapi? Hivi kuna mtu ninaongea naye anasema katika kile kitabu cha Nehemia, ilifika mahali makuhani wakaacha madhabahu, wakahamia mashambani kwenda kulima, na waimbaji kipindi kile na wao wakaacha kuimba, maana na wenyewe walikuwa ni Walawi, wakaenda mashambani kwenda kulima. Nehemia alipokuja kutoka uhamishoni, maana alikuwa anafanya kazi nchi nyingine, Bwana akampeleka kwa ajili ya kujenga kuta za Yerusalemu. Alipokuja pale akakuta mazingira yalivyo, akakuta namna ambavyo nyumba ya Bwana imeachwa, akakuta watumishi hawako kwenye nafasi zao, watumishi wameenda kujitafutia maisha ya familia. Unajua, hakugombana na watumishi, aligombana na viongozi wa wale watu. Hivi kuna mtu ninaongea naye, hakugombana na makuhani, aligombana na mashehe wa Kiyahudi wakati ule, kwa sababu wao ndio waliotakiwa wahamasishe watu kwa ajili ya makuhani. Wao ndio waliotakiwa wakusanye vitu zaka kuhakikisha vitu vyote vinakuja kwenye hazina ya Bwana. Wala hawakufanya hivyo. Sasa watumishi wa Mungu watafanyaje? Ikabidi waache huduma, waache kuhudumu mbele za Bwana, wakajitafutie familia. Sema mahali watu wamelala, hawajui kutunza watumishi wao. Hebu piga makofi kama umenisikia. Haleluya. Haleluya. Hawa nikwambie, kanisa lisilojua namna ya kutunza madhabahu ya Bwana na kuwatunza watumishi, hao watu huwa wanakaa kwenye vifungo vya kiuchumi.
Biblia inasema Mungu atawafungua, atapasua vifungo vyao na kuvunja nira zao. Kwa sababu kuu mbili tu, ili wapate kumtumikia Bwana Mungu wao na Daudi ambaye Bwana atamuinua kwa ajili yao. Mungu akikuinulia mtu mbele yako, huyo Mungu anakuangalia wewe kwa ajili yake. Hamna amina. Okay, ngoja nisogee mahali pengine. Msalimie jirani yako, mwambie kaa macho. Sema kaa macho. Haleluya. Haleluya. Sasa hawa watu hata kama wakifanya, wewe nikwambie mahali laana inaingilia. Tuna laana ndani ya kanisa ambayo tunaomba Mungu atubariki, na Mungu hawezi kutubariki mpaka tumetengeneza, tumekaa sawasawa na mapenzi ya Bwana. Tukikaa sawasawa na mapenzi ya Bwana, jamani, Biblia inasema Mungu ataamuru baraka zitatufuata. Baraka ni kwa ajili ya wana wa ufalme, lakini wakikaa sawasawa na mapenzi ya baba yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie ukiona Mungu amekupa kazi, mwambie hiyo ni fursa. Mwambie ifanye kwa bidii na kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko kanisani na upangiwi majukumu yoyote, jisikie vibaya. Wengine wasipopewa majukumu ndio wanashukuru. Ukiona una jukumu lolote, huna malipo yoyote pia. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Hivi hapo tumelala au tumeamka? Nataka nisikie, sio huku madhabahuni, nataka nisikie kule. Mpaka sasa hapo kule kanisani kwako mmelala au mmeamka? Mmelala. Ngoja nitaomba wachungaji siku moja nije nitembelee makanisa ya huku, niangalie yanafananaje, alafu ndio nitajua washirika mmeamka au mmelala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We fikiria. Unajua wanaabudu watu mahali 200. Watu 200 unashindwa kununua hata pikipiki ya mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe nikwambie, Mungu alipotaka kumbariki mama wa Sarepta, ilibidi ampelekee masihi wake kwanza. Maana Mungu hayuko duniani bila masihi wake. Lazima kwanza masihi wake apokee, ndipo Mungu aachilie baraka. Kuna baraka zingine Mungu ameficha kwa viongozi wenu. Kuna watu wana mzigo na kazi tu. Kama una mzigo tu na mzigo uliobebwa na punda, hauna una mzigo na punda, saa punda akilala ndio utajua hiyo kazi itaendaje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie fanya kazi ya Bwana. Msalimie tena, mwambie fanya kazi ya Bwana. Mahali watu wamelala, kazi ya Mungu huwa haiendi. Watu wakilala au wakipoa, mioyo yao huwa inatengwa na kazi ya Mungu. Huwa hawana mzigo ndani wa kutumika. Ndio maana Bwana akamwambia Hagai, nenda katabiri. Wakikubali ujumbe wako nitaleta uamsho. Najua Mungu alianza na viongozi. Wewe nikwambie, kiongozi asipoamka, washirika wakiamka watamchemsha. Hivi kuna mtu naongea naye. Nilienda mahali fulani miaka ya nyuma kidogo kwenda kuhubiri, nikakuta mchungaji akizozana na nilikuwa kwenye zebu fulani, sintalitaja. Sasa huko kuna watu wameokoka na kuna wengine hawajaokoka, ni mchanganyiko hivyo. Sasa mchungaji anawapiga vita hawa wanaitwa kikundi cha uamsho, anawapiga vita, anasema hasitaki kusikia maombi kanisani. Najua wale watu sasa inabidi waende mahali pengine wakaombee. Nilipofika pale nikawaambia, wewe Mungu akikuletea zawadi ikumbatie. Hao watu wakiomba wanakusaidia wewe. Bwana asifiwe. Nikamshauri nikamwambia, wape hao watu nafasi, wacha wamsifu Bwana, wacha wamtumikie Bwana. Anasema kweli mtumishi? Anambia ndio.
Unajua wanaleta mambo mapya huku. Nikawaambia wokovu sio mambo mapya, ndicho kilichomleta Yesu. Ondoa wokovu, Yesu hayupo. Kwa neema alinielewa. Kuanzia hapo wakaanza kuruhusu watu kuimba, watu kuomba, watu kukesha, na kanisa likaendelea. Najua kwa nini ilikuwa hivyo. Hao wameamka, alafu huyu aliyetakiwa waongoze hajajua nini kinaendelea. Lazima uamsho uanze na viongozi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikwambia Biblia inasema kama alivyo kuhani ndivyo watakavyokuwa watu. Kuhani akiamka watu wanaamka, kuhani akilala watu wanalala. Ninamshukuru Bwana maana hapa Kikatiti makuhani wameamka na watu wa Kikatiti wameamka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hakuna namna Mungu ataanza kuamsha mabaki ya Yuda kabla hajaamsha Zerubabeli na Yoshua, maana hawa ndio vinara wa kuongoza uamsho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moto huo unaanzaga madhabahuni au uongo jamani? Sema main switch. Sema main switch. Ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ni main switch. Mahala ambapo ile waya kubwa inayotoka mbinguni inatua, alafu kutoka hapo inasambaza moto kwenye taa, kwenye socket, kila mahali panapata moto kupitia main switch. Jifunze kumuombea mchungaji wako, maana kiwango Mungu anachompeleka ndicho kiwango na wewe utaenda pia. Sema amina. Sema amina. Lakini wakati ukimuombea, jua pia na nani kule kumekaaje. Maana ukimwombea sana na uwazi mengine, kwani atakula maombi? Okay, mmeshakwazika. Haya, simameni njooni huku. Bwana asifiwe. Hebu kama bado tuko pamoja nipungie mkono mahali ulipo. Yaani nina mzigo, ninamwombea sana mtumishi wangu, ninaomba na kufunga kwa ajili yake. Ubarikiwe kwa hayo maombi na Mungu azidi kukuweka mahali pa juu, lakini uwe na namba 2. Hivi utatamani asimame hapa na upako mkubwa lakini anapepesuka. Ukiona anapepesuka unafikiri alikuwa ametoka kwenye maombi ya kufunga, kumbe ana njaa. Kule nyumbani hakueleweki. Na hakuna siku atasimama mbele ya washirika aseme jamani nina changamoto. Huwa tunakaa kimya, tunasema Mungu mwenyewe atajua. Wewe nikwambie, mkikaa kimya huku Mungu ataamuru kunguru litoke huko, litaleta. Lakini nakwambia kule baraka zilikotokea ndiko na neema ya Mungu itaenda. Kwa nini Mungu abariki watu wa nje wakati watu wa ndani wako hapa wanaweza wakapokea baraka ya mchungaji wao? Maana Mungu akiona hakuna namna, Mungu atatuma kunguru. Mungu hajawahi kuacha watumishi wake. Lakini kwa nini Mungu atumie kunguru wakati tupo? Sema mimi sitakubali nitumie kunguru. Sema mtamtunza mchungaji wangu. Sema mtamtunza kuhani wangu. Sema kwa sauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu aliyepoa, hata basi ukimpa jukumu, hilo jukumu kama ni la masaa 2 litaisha baada ya masaa 8. Maana huwa wanafanya kwa kujivuta, kwa kujiburuta. Na mara nyingi sana mpaka uwahamasishe, mpaka ukae mahali uwachochee. Ulishawahi kuna ile nani inaitwa stove, unaijua eh? Haleluya. Kwa hiyo wanakuwa kama stove mpaka upampu.
Msalimie mwenzako, mwambie uwe taa, mwambie usiwe stove, mwambie uwe taa. Taa huwa haichochewi, unaweka tu batani tap inawaka yenyewe. Na unajua tu ukipewa jukumu tap unachapa kazi, wala hakuna mtu nyuma yako wa kukufuatilia. Mpendo, umefanya sawa sawa, wewe unafanya sawa sawa na zaidi ya sawa sawa, maana unamjua yule unayemtumikia. Sema amina, sema amina. Ukiona unafuatiliwa nyuma ili ufanye kazi ya Bwana, hujui unayemtumikia. Haleluya. Na saa nyingine ukimaliza nasema unajua nimefanya kazi, mtumishi hata hajaona hii kazi nimefanya, sijasikia hata akinipongeza. Mpendwa, pongezi yetu ni mbinguni. Hapa tukipongezwa tumshukuru Mungu, tusipopongezwa tumshukuru Mungu, tuchape kazi. Pongezi yetu ni litaji tutakalovikwa tutakapofika mbele za Baba. Baba akakwambia, mtumwa mwema na mwaminifu, nilikuweka duniani ukawa mwaminifu kwa machache, ingia kwenye mengi huku mbinguni. Hiyo ndiyo thawabu yetu. Usitafute thawabu duniani, mtumikie Bwana kwa moyo. Hata kama wanadamu hawatajua unafanya nini, mbingu inajua unachofanya. Sema amina. Wewe nikwambie, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa haendi kanisani. Alikuwa mpagani, wala alikuwa hajabatizwa. Lakini alikuwa anatoa sadaka zake kwa siri. Na hakuna mtu alikuwa anajua Kornelio anatoa sadaka, ila mbingu ilikuwa inajua Kornelio anatoa sadaka. Ndio siku moja akakutana na malaika live. Wewe nikwambie, kwa kadri unavyomtumikia Bwana kwa moyo, ndivyo Bwana anavyokuwa karibu na wewe. Kuna watu tangu waokoka hawajai kuona hata malaika. Mpagani alionaga malaika kwa sababu ya kazi anazomfanyia Bwana. Salimie mwenzako, mwambie chapa kazi uone kama Mungu atajifunua kwako. Hebu simama, njoo hapa. Tusogee hapa tuombe pamoja, maana nikikuhubiria sana muda wangu umeshaisha. Lakini naamini kuna mtu nimeongea naye. Haleluya. Sema uamsho na kazi. Sema uamsho na kazi. Mahali popote watu wameamka, kazi ya Mungu huwa inakimbia. Kazi ya Mungu inakuwa nyepesi kwenye mabega ya watumishi. Haleluya. Salimie mwenzako, mwambie Bwana akubariki kwa sababu umeamka. Haleluya. Tamani kumtumikia Bwana, hiyo ndio kwa sababu Mungu amekuweka duniani. Wote tuko duniani kwa sababu moja tu. Tumzalie Bwana matunda, na baada ya hapo tuende mbele zake tukatoe hesabu ya matunda tuliozaa. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Bwana. Haleluya. Tunaenda kumwabudu Bwana kwa wimbo mmoja, na tutaenda kuingia mbele za Bwana. Bwana akaachilia roho ya utumishi ndani yetu. Kila mmoja akasikia moto wa Mungu unawaka ndani yake wa kumtumikia Bwana. Yakabobo sekata. Rikabo yanda sete.
Hallelujah.
Rako sekebebo sita. Riko sabaibayanda. Waimbaji hamna wimbo wa kuimba?
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, o ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, imba ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni
Oh, inua mikono yako. Mwabudu Bwana.
Sifa na utukufu.
Niachie kwa Bwana.
Yesu wakupewa sifa.
Thank you, Lord. Shekerebobosata. Makororobosesete. Rakabobo sosoto. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana. Natamani Mungu akaachilie roho ya utumishi ndani yako. Mungu akakupake mafuta ya viwango vingine kwa ajili ya kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Kila mmoja ana mbegu ya kusudi la Mungu ndani yake. Na inawezekana kusudi la Mungu lililoko ndani yako ni kubwa sana. Inawezekana Mungu anataka maelfu yaende mbinguni kupitia wewe. Wewe ni mama wa wengi, wewe ni baba wa wengi, ni kama hujitambui tu. Uso wa Mungu unakuelekea. Mungu anakutazamia. Kupitia wewe ajikusanyie watu duniani. Kupitia wewe kazi yake istawi. Kila mmoja kwa nafasi Mungu aliyompa. Wacha leo Mungu akamimine mafuta juu yako. Wacha leo Mungu akamimine kitu kipya ndani yako. Hata kama magoti yako yalikuwa yamelegea na ukataka kuitoroka kazi ya Mungu, usikimbie kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ndio imekuweka duniani. Mungu alikuita na akakuzaa kwa kusudi hili, ili kupitia wewe aweze kujulikana kwa wengi. Kanisa, wacha Mungu alete kitu kipya ndani yako. Wacha Mungu alete jambo jipya ndani yako. Wacha Mungu akuinue. Wacha Mungu ajitukuze juu yako. Wacha ukawe chombo cha mapenzi ya Bwana kwa nyakati za mwisho zilizobaki. Wacha Mungu aseme, hakika ninaye mtu katikati ya wengi, akakutazame, akajivune kwa ajili yako kama alivyojivuna kwa Ayubu. Shekerebo kototo rebebebe sete rokobo sende rekebobosa. Baba, ninaomba inua jeshi, inua watu wenye wivu wa kimungu ndani yao, inua watu ambao wivu wako unawatafuna, watu Watu ambao wasipoifanya kazi yako wanasikia kama kuhukumiwa ndani. Watu ambao hawatalala mpaka wameona kusudi lako limeinuka na kufika mahali pa heshima. Robobori kama mama yande sheke bebe bebe seta. Mungu ana mafuta maalum kwa ajili yako sahi. Bwana anataka ajiinulie watumishi katikati yetu. Bwana anataka kujiinulia watumishi wa kike na wa kiume, watu watakaopiga kasa, watu watakaoichapa kazi yake, watu watakaomtumikia, watu watakaopindua meza za kuzimu, watu watakaodhibiti malango ya giza, watu ambao ndani yao wivu wao ni Bwana na sio dunia. Whoosh. Raboboseta, ratata, rekeboboseta. Sema, Bwana Yesu, mimi ni chombo chako, niko duniani kwa ajili yako. Ninaomba niinue tena kwa ajili ya lile kusudi uliloniweka nalo duniani, ambalo kwa ajili yake nimezaliwa. Ee Bwana, ninaomba fungua macho yangu niweze kutambua makusudi yako, niweze kutambua yale unayotaka niyatende. Mimi ni mtumishi wako, niinue tena Bwana, nipake mafuta Bwana, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta, yaimarishe magoti yangu, nisilegee. Nipe kwenda spidi yako, nipe kwenda spidi ya Roho Mtakatifu. Ee Bwana, ee Bwana, nifunge kwa mkanda wako wa nguvu, nitumie kwa ajili yako, niko kwa ajili yako Bwana, nitumie. Sherebobosata roboseketete rebosokochocho. Baba, jitwalie manabii, Baba, jitwalie mitume, Baba, jitwalie wachungaji, Baba, jitwalie wainjilisti, Baba, jitwalie jeshi, jitwalie watu wenye wivu wako ambao wana wivu na kazi yako, jitwalie watu watakao support kazi yako kiuchumi, kwa ajili ya wachungaji waweze kwenda kwa wepesi. Weka mzigo ndani ya watu hawa. Ukisikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Ukisikia kuomboleza, jiachie kwa Bwana. Tuko kwenye wingu la Roho Mtakatifu mahali hapa, na Bwana anakutafuta wewe. Ndio Bwana anakutafuta, sio wengi, ni wewe unayenisikia. Hata kama tuko wengi uwanjani, lakini Mungu anatafuta mtu mmoja aliye tayari kwa ajili yake. Woo! Rebelesh, robosa, rebeso, rebelesa, rindoso. Baba, achilia neema juu yao. Baba, achilia neema juu yao, neema juu yao, neema juu ya watumishi wako wa kike na wa kiume. Inua huduma zilizoko ndani yao, inua makusudi makuu yaliyoko ndani yao. Yerakababoseta rende kababa shetetete rakabo retete kabo kobo retetes. Woo! Mafuta ya Bwana yako juu yenu. Mafuta ya Bwana yako juu yenu. Mafuta ya Bwana yako juu yenu. Thank you Lord. Kila mmoja kwa mraba aliopewa na Bwana. Bwana na akajitukuze juu yako. Bwana na akakutumie. Mliopewa neema ya uponyaji, wacha Mungu akatumie mikono yako kama hospitali yake. Watu wengi wakapone, watu wengi wakafunguliwe. Woo! Sema tena, niko tayari Bwana. Inua mikono yako, sema niko tayari kwa ajili yako Bwana. Sema niko hapa, nitumie vile utakavyo. Sema niko hapa, nitume mimi Bwana, nipeleke mimi Bwana. Niko tayari kwa ajili yako, niko tayari kwa ajili yako, nitumie kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Sherebosototo sherebokosesete makarakachachasata mereketototo seseseta.
Bwana akuinue, Bwana akupake mafuta, Bwana usiku wa leo akaongee na wewe, na Bwana na akajifunua kwako, ukawa ni usiku wa mafunuo ya pekee. Bwana na akakusemeshe juu ya wito aliyokuitia, juu ya nafasi aliyokupa katika kanisa lake. Bwana akaamsha roho ya Yoshua na roho ya Zerubabeli na mabaki ya Yuda, wakaenda wakaifanya kazi yake. Bwana na akuinue kwa ajili ya kazi yake. Bwana na akuinue kwa ajili ya kazi yake. Bwana na akuinue kwa ajili ya kazi yake. Mungu anatafuta wanawake waombolezaji watakaokuwa wanafunga mkanda wakimlilia Bwana usiku na mchana kwa ajili ya kazi yake duniani. Mungu apate wapi wanawake waombolezao? Bwana, ninakushukuru kwa watu. Asante kwa kila mmoja. Ninajua kazi yako itaenda kufanyika na itaenda kutendeka kwa viwango vikubwa. Wababa watakuwa tayari, wamama watakuwa tayari, vijana wa kike na wa kiume watakuwa tayari, maana ndani yao umeweka wivu wako. Shere katataseta roko soko totototo shererere seketete marararabo soko tototo. Kuna watu Mungu amekuwa akiongea na wao. Wengine huwa wanaota wanachunga makundi. Saa nyingine unaota unachunga mifugo. Sio mifugo ya kawaida. Mungu anakuambia ndani yako ameweka huduma ya kusaidia watu wake. Sheke mama maseta rokobosekete ni chombo cha Bwana cha siku za mwisho. Mungu amekuweka alama ya siku za mwisho ili umtumikie. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Rekabosekete rabosokote pepeseta ratatatata sete rikapapapa soto reketete satapa. Thank you Lord. Thank you Lord. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Shusha mkono wako. Nataka kuomba na watu wengine wala ambao kwa neema ya Mungu wameletwa katika uwanja huu na hujaokoka na unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha yako. Ni fursa ya pekee Bwana amekuleta. Wako wengine wamekufa na hawajasikia kabisa habari hizi, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amekuchagua akakuleta na amekusogeza kwenye uwanja huu kwa makusudi kabisa. Bwana ana haja na wewe. Kama uko mahali hapa na hujaokoka, wokovu ni maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Wokovu ni garantii kwamba mbingu sasa unaweza ukaiendea na mbingu ikakusikia. Kama uko mahali hapa na hujaokoka na unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha yako, inua mkono wako mahali ulipo, nitaomba pamoja na wewe. Kama kuna mtu yeyote ambaye hajaokoka, ni nafasi ya pekee kwa ajili yako. Asante. Inua tu mkono wako mahali ulipo. Yesu amekuleta kwa makusudi kabisa. Usisubiri kesho. Kesho ni ya Mungu, kesho huijui. Kama kuna wengine, sogea hapa mbele wakati tukiimba wimbo. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Sikia sauti ya Bwana yaniita,
Njoo kwa Yesu.
nasikia sauti ya Bwana yaniita,
Njoo kwa Yesu.
Yaniita haleluya.
haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Ya Bwana. Oh.
Nasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya.
Biblia inasema ni furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mmoja atubuye. Mbinguni wanashangilia wanapoona roho moja inakubali kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niwe mlete katibu. Wacha nimlete mtumishi wa Mungu, tawaombea sala ya toba hawa na atatuahirishia mkutano wetu.
Naomba nifuate nitakavyosema. Bwana Yesu, nahitaji kusikia sauti yako. Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi zangu mbele zako
Nimetubu dhambi mbele zako
na nimekuamini Bwana, uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
na nimekuamini Bwana, wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana, naomba unisamehe, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uniandike katika kitabu cha uzima.
Bwana, naomba unisamehe, ulifute jina langu katika na uniandike kitabu katika cha
Asante Bwana kwa sababu umenisamehe.
Asante Bwana kwa sababu umenisamehe.
Asante Bwana kwa sababu umenipokea.
Asante Bwana kwa sababu umenipokea.
Nashukuru kwa kuwa sasa ni huru.
Nashukuru kwa sasa niko huru.
Amen.
Amen.
Nataka niombe na wewe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu wako, tazama binti wako Bwana wamekujia, wameliamini jina lako, wameliamini neno lako lilipohubiriwa mahali hapa. Roho Mtakatifu umewaonyesha udhaifu wao na wamekujia. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kuwapigania na kuwashindia majaribu yawezayo kujiinua dhidi ya maisha yao. Bwana, nawaweka mikononi mwako, uwalinde, uwahifadhi. Roho Mtakatifu, shuka juu yao sasa, shuka juu yao, uwatie nguvu, uwape nguvu na uwezo wa kushinda majaribu yawezayo kujiinua dhidi ya maisha yao, na wakabidhi mikononi mwako, na waweka Bwana mikononi mwako, uwahifadhi na kuwalinda, na waendelee katika maisha mapya ya kiroho. Kwa jina lako Kristo Baba nimeomba na kushukuru, amen. Baba Mtakatifu, tazama umati huu walikujia kuanzia saa 8 saa 9 mpaka saa 10 wakiwa mbele zako Bwana, na sasa tunaondoka kurudi majumbani kwetu, na wakabidhi mikononi mwako watakaotumia vyombo vilivyoundwa kwa mkono mwanadamu, waongoze wafike salama. Naomba Kristo wakute amani manyumbani kwao, wakute amani yako itawale, na hata upako waliondoka nao hapa, wakifika njiani Bwana, watu washangae waone.